Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo kwenye haya maonyesho ya vijana ambao wabunifu mbalimbali ambao wamekutana hapa kwa ajili ya kuonyesha bunifu zao, na hapa nimekutana na mashine ambayo inaweza tunaweza kusema ni kufuga vifaranga kuanzia siku moja mpaka miezi miwili ama mwezi moja na nusu, wakiwa ndani ya mtambo wanapewa kila kitu na huo mtambo unawapa maji, unawapa chakula, unawapa joto na vitu muhimu vile, na watoki nje mpaka pale watapokuwa tayari. Mtambo huu umetengenezwa na ama tunaweza kusema ni mashine hii imetengenezwa na kijana mwenzetu hapa ambaye aliona changamoto fulani katika jamii akaona itatue kutumia hii mashine. Mambo vipi bwana?
Safi safi.
Bana, hongera sana.
Asante.
Okay, nimeona bana, huyu ni mama wa kuku sasa.
Huyu ni mama kuku, mama mlezi wa kuku.
Mama mlezi wa kuku ambaye anaweza kulea vifaranga wangapi?
Huyu vifaranga inategemeana na mbegu. Kwa mbegu ambazo ni kubwa kama Kroila, Saso pamoja na Jojo unaweza ukaweka vifaranga 50, ila kama una mbegu ya vifaranga wa kienyeji unaweza ukaweka mpaka 60. Pia kutegemeana na aina ya ndege unayemfuga. Pia humu unaweza ukaweka hata kware. Kama unaweka kware manake ni wadogo sana. Kware unaweza ukaweka mpaka 100.
Mpaka 100.
Mpaka 100 unaweza ukaweka. Ndio.
Huu mtambo umeutengeneza kwa muda gani?
Hii mashine imetengenezwa kwa muda wa miezi 4. Yeah.
Na nini kilikusukuma kutengeneza kitu kama hichi?
Kwa sababu
Binafsi wewe kwanza ni
ndio mimi kwanza ni mfugaji, ukiachana na kuwa ni mwanafunzi kwenye kada ya mechanical engineering, uhandisi wa mitambo, mimi ni mfugaji pia.
NIT.
Ndio NIT. Nimepata hasara kwenye ufugaji, kwenye vifaranga, nishapoteza vifaranga 100. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitumie ujuzi wangu kuwasaidia na wengine, kwa sababu kama mimi nimepoteza, kuna wengine wanapoteza. Kwa hiyo tutibu hili tatizo. Tunatibu vipi? Kakaa chini kwa kutumia ujuzi niliopata shuleni, nimeanza kutengeneza mashine na imekamilika kama unavyoiona.
Umewahi kufanya ama kujaribu sasa vifaranga vikaweza kukua mpaka kwa muda huu?
Ndio, hapa vilishawekwa vifaranga na hivi vifaranga ni phase ya pili. Hapa vifaranga vinakaa, vina relax na hakuna shida. Ndio, kama unavyoona pale vifaranga vipo. Vifaranga vimepumzika, vingine ndio hivyo vinacheza cheza.
Ni nyumba ya kishua kabisa ndugu yangu.
Ni nyumba ya kishua kabisa. Yaani full AC, full kiyoyozi.
Kile kiyoyozi. Kwa hiyo kuku vifaranga wanakula kiyoyozi, yani joto linajiregulate lenyewe yani kabisa. Okay, na mfumo wa chakula na maji ukoje?
Hapa mfumo wa chakula kuna mambo mawili. Tukianza na mfumo wa chakula, chakula tunabidi tujue level yake, chakula kina level gani. Pia ikitokea chakula kimeisha, tunafanyaje chakula kikiwa kimeisha? Na kikiwepo pia tunafanyaje? Tuanze na upande wa chakula kikiwepo. Mashine hii chakula kikiwepo, maana yake sensor itasoma kuwa chakula kipo. Na kulingana na mfumo wa kucontrol mashine, chakula kama kipo, unaruhusu oga au screw conveyor kwanza kuhakikisha chakula kinatembea kwenye hii housing yake na kinashuka chini mpaka kwenye feeder plate, sehemu ambayo kifaranga anaweza akakuta chakula sasa kwa ajili ya kula. Pia chakula hakipo. Kama chakula hakipo, mashine hii ipo equipped au imeunganishwa na alarm kwamba chakula sasa hakuna, mfugaji anaitwa kwa kuitiwa na alarm kwamba chakula hakuna, njoo ongeze chakula. Kwa hiyo mfugaji anatoka kwenye harakati zake, anakuja tu anaongeza chakula, anaendelea na mambo mengine. Pia tukija kwenye mfumo wa maji ni hivyo hivyo. Maji yenyewe tutaangalia maji yapo kwenye level gani. Kama maji yapo kwenye level inayohitajika, maanake hakutakuwa na alarm na yatashuka chini kupitia automatic nipples. Hivi ni chuchu za kunyweshea vifaranga. Kifaranga na akuta pale maji anakunywa zenyewe. Ikitokea maji hapo zinafunguka, maji yanajaa, na yakijaa zinafunga. Kifaranga akinywa, yakipungua zitafunguka tena. Ikitokea sasa maji hakuna, mfumo wetu unafanyaje kazi? Maji hakuna, float sensor itashuka chini na mfumo utaruhusu sasa alarm iite tena. Mfugaji akija akisoma kwenye upande wa maji na chakula anakuta neno add water, maana yake maji hakuna. Anajaza maji, anaendelea na mambo yake. Tunampunguzia mfugaji ule muda wa kukaa kuangalia kifaranga anafanya moja, anafanya mbili. Kwa maana hiyo yeye akija kuongeza maji au chakula anaweza akatumia tu dakika mbili tatu kuangalia hali ya vifaranga, kama kuna ugonjwa, kuna nini, kuna nini, na kuweza kuacha waendelee kusurvive na kukua vizuri.
Mtambo huu sasa kama mtu ana uhitaji. Hebu tuelezee kwanza hapa mbele kwa kabla hatujazungumza hayo.
Hapa mbele hii ndo control panel yetu, control panel ambayo inaonesha hali ya mashine, mashine inafanya nini huku ndani. Hapa tunaona kabisa kuna display. Display hizi ziko mbili, kuna display upande wa kushoto na upande wa kulia. Mashine imewaka sasa. Upande wa kushoto display yetu inaonesha Joto na unyevu unyevu upo kiasi gani, na iko kiasi cha joto na unyevu unyevu, mashine inabidi ifanye nini? Ukiangalia vizuri hapa inaonyesha kwamba balbu ipo on, na kweli balbu kule inaonekana ipo on, fan iko off, na ukiangalia hapa fan inaonekana imezima. Hiyo ndo kazi ya upande wa kwanza. Ukija kwenye display ya pili inaonyesha hali ya chakula pamoja na maji. Ukisoma pale inaonekana kwamba water full na enough food, maana yake maji yamejaa na chakula kipo cha kutosha. Ndio maana screw conveyor yetu inatembea kutembeza chakula. Na ikitokea ndo chakula kimeisha, unaweza ukasikia alarm hapa mashine inavyoendelea kusoma kwamba sasa hivi inasoma enough food, ila sasa kwa mfano kimeisha, itasoma pale baada ya dakika kadhaa inasoma maji yamejaa, lakini kwenye chakula inasoma add food, maana yake chakula kimeisha, na unaisikia alarm inafanya kazi. Hii ndio mashine.
So mtu ambaye anahitaji mfumo huu sasa hivi anaweza kuutumia.
Anaweza kuutumia mashine, ipo tayari, ndio maana unaona kuna vifaranga wana.
Unapatikanaje?
Mimi kupatikana napatikana NIT, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Pia naweza nikapatikana kwenye WhatsApp, Instagram na Facebook pia. Kwenye WhatsApp unanipata kwa namba 0713120036. Facebook napatikana kwa jina la Trech Valentine, au ukiingia kwenye Facebook page yangu ya Universal Builders. Pia kwenye Instagram unanipata kama Universal Builders Furniture aina zote, kwa sababu pia natengeneza furniture na natengeneza vifaa vya ufugaji na kilimo. Pia ni mhandisi wa mitambo, mechanical engineer.
Umetisha sana mwanangu.
Na hamna shida, karibu sana.
All the best.
Asante sana.
Kibabe sana.